Juma, umetazama na umemuona mwalimu Kim Poulsen pale akitangaza baadhi ya majina ya wachezaji ambao wameachwa kwenye kikosi cha safari hii cha timu ya taifa, Taifa Stars, akiwemo mkongwe John Bocco na Erasto Nyoni. Nini mtazamo wako?
Mimi kwangu naona mwalimu kuna kitu amekitazama, ameanza kufikiria mbali, kwa sababu hawa wachezaji ambao wameachwa mfano kama Bocco, Nyoni, hao ni wachezaji wameshacheza muda mrefu kwenye national team. Inawezekana mwalimu anaona hawawezi kuendelea kuishi kwenye national team kwa miaka mitatu minne inayokuja katika ubora ule ule. Kwa hiyo lazima aanze kufikiria hawa wakitoka nani anafuata. Ndio maana unaona kuna wachezaji wengine wameingia, kuna mchezaji kutoka Geita ameingia, akina Kelvin wamerejeshwa, akina Ben Starkie wameingizwa kwenye kikosi. Lengo la mwalimu ni kwamba kwenye michezo ile ya kirafiki aone anapokosekana Bocco, anapokosekana Nyoni, vijana hawa wanawezaje kuingia kwenye kikosi ili angalau impe picha kuelekea katika mechi ya mashindano ambayo atakuwa anatambulika kwamba hata akimrejesha Bocco au akimrejesha Nyoni bado, lakini kumbe ana watu ambapo hawa watu kama watatoka wale wengine wataingia. Lakini pia kumbuka hawa vijana wanapokuwepo kwenye timu alafu wakina Bocco wanaendelea kuwepo, wakati fulani kile kivuli cha hawa wakongwe kinaweza kuwa kinawatesa sana. Wanaweza kuwa wanapata shida pengine kucheza, hata wakipata nafasi anaamini kabisa kwamba kuna mkongwe yupo ataanza tu au ataingia, atatolewa, ataingia. Kwa wanapokosekana hawa wanaitwa wao, wanaona kumbe wameaminika, wameachwa wachezaji ambao ni wakubwa, wamekuwa role models wao. Kwa hiyo mimi kwangu naona mwalimu ameangalia zaidi mechi ya kirafiki kama ni sehemu ya kumtengenezea kikosi kuelekea katika mashindano ya kimataifa ambayo yatakuwa yanatambulika.
Kama taifa tuanze sasa kumpa mkono wa kwaheri John Bocco.
Bado ni mapema John Bocco kwa mwaka mmoja huu, mwakani, miaka hii miwili ya mbele bado anaweza kuwa na kitu, kwa sababu experience is the best teacher. Bado ni mchezaji ambaye wachezaji hao wachanga wanaoitwa hawezi kufikia kile ambacho ameshakifanya katika mpira wa Tanzania na national team kwa ujumla, lakini ni mtu ambaye hatuwezi tukamtegemea John Bocco miaka mitatu minne inayokuja. Sasa tunafanyaje? Kwa sababu hata ndani ya klabu yake ana struggle sasa hivi, wote tunaona anapambana kutafuta nafasi na performance yake sio kubwa kwa kiwango hiko, amekuwa in and out. Kwa hiyo nadhani mwalimu anaangalia namna ya kuja kwa replace, lakini sisi kama Watanzania lengo la mwalimu ni bora. Sisi tunakiwa tuunge mkono na tuone kwamba je, tutakuwa na timu ya taifa ambayo ikicheza hatufikiri kwamba Bocco angekuwepo pale tungepata matokeo. Kwa hiyo nadhani inapaswa kuwa ni timu ya taifa ya muda mrefu zaidi, kwa sababu tumeona mfano kwenye AFCON iliyopita mataifa ambayo yalifanya vizuri, mataifa madogo ni yale mataifa ambayo yaliweka strategic ya miaka mitatu minne kwenda mbele. Sasa tuwezi kuwa na strategic ya miaka mitatu minne tukiwa bado tunawaza kwamba tutasaidiwa na John Bocco ama Erasto Nyoni, wakati kina Tepsi wanakuja na wanakuwa na performance nzuri na watu ambao bado wanafundishika na wanaweza kuelezeka pia.
Nikushukuru sana Juma.
Asante sana.
Okay, asante.